Assalamu alaikum and hello my dears, tupike pamoja huu mchemsho samaki ndizi. Weka, nimetumia samaki aina ya tasa ambayo ni samaki wa maji chumvi, japo unaweza kutumia samaki yoyote ile unaipenda. Binzari nyembamba, weka chumvi, pilipili manga, kisha weka tangawizi na thomu na ongeza maji na uweke samaki wako kwenye huo mchanganyiko wa viungo ili wakichemka waingie viungo ndani. Kisha ongeza kitunguu maji na ufunike uwache ichemke kwa dakika chache. Baada ya hapo, tutaendelea na hatua nyingine. Basi samaki wako akishachemka, hakikisha unafungua taratibu ili kuzuia mvuke usikuchome au kuunguza. Kisha kamulia ndimu, nimetumia ndimu moja na kamua vizuri. Hakikisha utii mbegu kwenye mchemsho wako, maana mbegu zitafanya mchemsho wako kuwa mchungu. Kisha tutaweka ndizi ambazo tumeweka hapa ni ndizi matoke ama Bukoba, na tutafunika ili sipate kuiva, na hatujaweka maji mengi, tunataka ziive kwa mvuke na zitaendelea kuiva. Hapo weka karoti pamoja na pilipili boga ama pilipili hoho na uache iendelee kuchemka, na hatujaongeza maji tena. Utaangalia kwa kutumia uma kama ndizi zako zimeiva, na hivyo ndo tunavyoona ndizi zetu zinakatika tukiweka uma, kwa maana zimeiva, ziko laini. Ongeza maji ili ichemke, ibaki na ile supu ambayo tunahitaji. Baada ya dakika chache supu yako itakuwa tayari, andaa na kuliwa. Basi hakikisha ukipika ndizi zako hazivurugiki, na pia samaki wako pia asivurugike. Kwa hiyo hakikisha unapika kwa kuzingatia hatua sahihi za mapishi ili kupata chakula chenye ladha nzuri.
Ili kuwa kwanza kuona video mpya kila ninapo upload video mpya, tafadhali subscribe kwenye chaneli hii na usisahau ku like and share. Thanks for watching. Bye.